Mwache hizo fujo. Mwache fujo bana. We mwache fujo. Tuko kwa mkutano ya amani. Tuko kwa mkutano ya amani. Mwache fujo nyinyi.
Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Thika. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kwenye mkutano wa Linda Mwananchi Rally ambao unaendelea kufanyika sasa hivi pale Kivulini Ground. Kulingana na ripoti ambazo tunazipata na video ambazo tunazipata moja kwa moja kutoka pale Kivulini Ground ni kwamba kuna goons ama vijana ambao wameleta fujo kwenye huo mkutano. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana vile hali ilivyo sasa hivi, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kuna fujo ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye mkutano wa Linda Mwananchi Rally. Kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wameanza kuleta fujo, ghasia na kutaka kuvuruga ule mkutano wa Linda Mwananchi. Kuna mmoja ya huyo viongozi ambaye alikuwa anazungumza ambaye anajulikana kama Pauline Njoroge, mmoja ya viongozi ndani ya hii timu ya Linda Mwananchi. Wakati alikuwa anazungumza, ghafla kuna fujo ambazo ziliweza kutokea pale kwenye ule umati wa wananchi ambapo vijana walikuwa wanataka kuvuruga ule mkutano, na ni wakati huo mbunge wa ODM, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino alilazimika kusimama pale jukwani na kuanza kuzungumza na wale vijana kuwatuliza ili wasije wakauvuruga ama kuleta fujo, ghasia kwenye huu mkutano wa amani wa Linda Mwananchi. Kwa hivyo watazamaji wangu, anataka kwanza niwapeleke moja kwa moja mpaka pale Kivulini Ground sasa hivi muweze kujionea vile hali ilivyo baada ya vuta ni kuvute kushuhudiwa kati ya viongozi wa Linda Mwananchi na hawa vijana ama goons ambao walikuwa wanataka kuvuruga huu mkutano usije ukaendelea siku ya leo kule maeneo ya Thika. Kabla sijawapeleka moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Kivulini, ningependa kuomba tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia usubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
We, mwache hizo fujo. Mwache fujo bana. We mwache fujo. Tuko kwa mkutano ya amani. Tuko kwa mkutano ya amani. Muache fujo nyinyi. Wewe, mwache fujo wewe. Wacha fujo.
Haya, wacha fujo. Hakuna haja ya fujo kwa mkutano ya amani.
Wacha fujo wewe. Tuko kwa mkutano ya amani.
Tuko hapa kwa hafla ya amani.
Muache fujo nyinyi.
Wewe vijana, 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 wacheni, wacheni hiyo.
Wewe vijana mtulie.
Vijana, wacheni hiyo tafadhali.
Mtulie.
Vijana, vijana tuache hiyo.
Mtulie. Wewe, wacha hizo.
Wewe wacha hiyo ujinga yako kijana bwana, tuache.
Wacha hiyo. Wacha kurusha mawe wewe.
Tulete tu pole pole kwa hiyo. Pole pole.
Poleni.
Pole bro. Tuache tu hiyo.
Muache hiyo.
Tuache hiyo bro.
Muache hiyo.
Tuache tu. Kuja, kuja niongee na wacha huyu akuje.
Tafadhali muache hiyo.
Wacha huyu akuje, kuja.
Wacha huyo akuje. Kuja.
Wacha kuje.
Muache hiyo tafadhali.
Wacha kuje. Wacha kuje.
Muache hiyo tafadhali.
Wacha huyu akuje.
Tafadhali muache. Tafadhali muache hiyo.
Wewe wacheni hiyo bwana.
Muache kurusha.
Vijana. Wacha niongee naye, wacha niongee naye.
Wacha kijana kuje.
Boss.
Kuja, wacha kuje.
Boss. Kijana.
Wacha. Muache hiyo.
Kijana tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni kidogo.
Tafadhali mtulie. Vijana tibi.
Hakuna, sisi sio watu wa fujo, sisi ni watu wa kulinda wananchi, amani siku zote.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Haya, ongea na mheshimiwa, ongea na gavana, ongea na gavana, ongea na gavana.
Yes.
Haya, vijana, vijana. We Kiki. Naongea. Ni mimi naongea. Ni mimi naongea Kiki. Oe, oe. We Kiki. Ngicha, huyo jamaa aende nje. Aende nje.
Vijana tafadhali tufanye mkutano ikuwe mkutano wa amani sana.
Asiharibu mkutano. Asiharibu mkutano.
Huu mkutano tunataka ikuwe wa amani sana.
Wewe enda.
Tumeenda sehemu zote, tumekuwa na mkutano ya amani.
Hebu tulieni.
So kwa hivyo huu mkutano,
Haya. Wacheni niwaambie kitu vijana. Hii mkutano hamwezi kuiharibu. Hii mkutano haiwezi haribika.
yes.
Hata utoke wapi hauwezi iharibu.
Yes.
Hamwezi kuiharibu. Itaendelea sasa hii. Vijana ria! Vijana ra!
Mheshimiwa, clear dais one time.
Tukilie dais tafadhali.
Kama wewe si mheshimiwa, shuka. Kama wewe si mheshimiwa, shuka.
Tukilie dais tafadhali.
Kama wewe si mheshimiwa, nisikuona umesimama.
Tukilie dais tafadhali.
Sawa. Boss, wewe ni nani? Shuka, haya shuka, wachana CV hapa, shuka.
Tukilie dais tafadhali.
Kama wewe si mheshimiwa, shuka. Haya, you can go on.
Thank you very much kwa sababu tumesema vizuri Linda Mwananchi ni ya mwananchi, na tumesema hakuna mtu anaweza haribu hii mkutano, tuko sawa sawa kabisa. Aya, thank you very much. Wacha nimwite sasa Mheshimiwa Pauline Njoroge atukaribishe hapa kwa mlima yetu, watu wa Linda Mwananchi. Harambee! Harambee! Pauline.
Harambee! Harambee!
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na kwa kweli viongozi wa Linda Mwananchi wamekumbana na kipindi kigumu kuleta hali ya utulivu, kuhakikisha kwamba kuna amani na mkutano wao haujaweza kuvurugwa, kwa sababu inaonekana kuna vijana ambao nia yao haikuwa kuja kuhudhuria huu mkutano, bali walikuwa wametumwa ili wakuje kuvuruga, wakuje kuleta ghasia na kuhakikisha kwamba huu mkutano hautaweza kuendelea kwa njia ambayo ni ya amani. Lakini sasa hivi mambo yako shwari na viongozi mbalimbali wanaendelea kutoa hotuba zao licha na hizo ghasia ama fujo ambazo zilikuwa zinataka kutokea. Hiyo hali imeweza kutulizwa na mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino ambaye amezungumza na hao vijana na hatimaye hao vijana wakaachana na hizo fujo. Kwa hivyo sasa hivi hali ni ya utulivu, viongozi mbalimbali wanaendelea kutoa hotuba zao, na kuna breaking news watazamaji wangu ambazo tunazipata kutoka pale Kivulini Grounds, ambapo mmoja ya magavana wa UDA kutoka kule Mlima Kenya, gavana wa Murang'a County Irungu Kang'ata, hatimaye amejiunga na hii timu ya Linda Mwananchi, na hii ni siku chache baada ya kusema kwamba yeye pale mwaka wa 2027 hatakuwa anaitetea nafasi yake ya ugavana chini ya chama cha UDA. Ni habari ambazo mtazamaji wangu tutakuwa nazidi kuwafahamisha kwa kiundani. Je, baada ya kujiunga na hii timu ya Linda Mwananchi, yeye maoni yake ni gani? Yeye nia yake ni gani kujiunga na kina Edwin Sifuna? Kabla sijatambua mtazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msena mbali watazamaji, nitakuwa nije vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha.